Uzao waje mkorongo,
Tumbo mbele ya malaika
lakini baada ya kisa kirefu
kuchipuka mbegu ya matendo mema.
Ni wema hauozi. Ah! Ah! Leta pombe, siwezi bila pombe. Leta pombe, siwezi bila pombe. Ah! Kwa majina ni Mabula.
Tunakujua.
Lakini kuna majirani hawajui. Unanijua jirani? Haunijui? Sasa wacha nikwambie jirani. Sitaki kusikia kelele wakati nalala kwa nyumba yangu. Sitaki nini? Nimesema sitaki nini?
Kelele.
Sawa, utanijua. Ukipiga tu kelele hata ngwe, hata ngwe, utajua mimi ni nani. Nilale wapi?
Ukuti ukuti.
Ah! Ah! Akina nani hao? Eh? Nasikia hapo mtoto akuna mdomo mkubwa na yumba hapo ananipigia kelele. Mwende mcheze huko. Wameenda. Acha nilale sasa.
Alasiri Mabula amelala juu ya sofa kuukuu. Kelele za watoto wanaocheza nje zinasikika na kumfanya Mabula kuzinduka. Anajaribu kutazama huku na kule, lakini anaonekana kulemewa na usingizi. Anasonya na kurejea usingizi wake. Kelele zinapopungua, kisha kwa mbali zinasikika sauti za watoto zikiimba. Sauti hizi zinamwamsha Mabula.
Nimesema sitaki kusikia kelele, lakini bado mnapiga kelele. Eh? Mwende mcheze huko. Nitatoka hapo nje nitawapiga na viatu. Nyamaza! Hata mtu anapohitaji ukimya hawezi kupata. Eh? Kiwiliwili kinahitaji utulivu, lakini wapi? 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 Huu sasa ni wakati wa kubwaga moyo, lakini utabwagaje katika jengo hili? Mwali kumbe ulimwengu na kumtema mtu wa mzazi, laiti hao wangenielewa, lakini hawezi kuwasitisha kija kukuandama na kukalia hapa na viswahili vyako kutia hapo, utaongea nini? Ha? Utabaki tu kumonya monya mdomo, utadhani umeingiliwa na funza. Haya, Meshi! Meshi! Hebu njoo. Hebu fikirini. Nasema fikirini bwana, badala ya kunitazama tu.
Haya, mimi na bado nitia.
Eh, wakati gani na maana ni saa ngapi?
Alasiri. Mabula.
Kwani leo kuleta kwanza ni tu
Ila tutalonitia.
unapokula Unakusikia chochote ukiwacha mara moja. Ni kama unasikia? Unasikia lakini
Mtu mzima huna haya. Yaani utoke kule ulikotoka kuja hapa kunisema mimi sikioni.
aliyekwambia natoka kwenye sikio la kusema nani?
Mnadhani hatujui mnafanya kunyumba bila vyenu.
Ah, niseme basi ulijualo.
Mnatuona sisi mabwege. Mabwege. Aliye na macho havui tazama.
Ah, basi niseme ulijualo.
Mabula, nikuulize hilo tu ndilo lililoniitia, kama halipo, si uniache mimi nikapate shughuli zangu.
Uliza. Mimi nimerudi nyumbani mapema kujipumzisha, lakini hakuna hata mtu mmoja atakaye kujua kuwa nahitaji tone la utulivu. Ha? Hata kuambia watoto waende wacheze mbali inakuwa ni lazima tufanye mjadala kama huu.
Hatukulijua hilo bosi, eh? Tungekuletea usingizi tukutwae mpaka utakapo.
Mimi si mlevi wa kufanyiwa mizaha za mtu hiyo.
Mabula, sema leo fanya kulita. Kama halipo, niache nipate shughuli zangu. Giza lipo karibu kuingia. Kita changu nacho huko ndani, hakina hata tone la mafuta. Na wewe hapo unataka kufanya mafupi kwa marefu.
Mbona ni vizuri unapopanga kufanya maneno yako, lakini siku hizi nimekuwa nikishangaa, mbona sipati tena makaribisho kutoka kwako kama zamani?
Wanaume bana, mna mambo hayo haya, tunafanyia kila mchono huo ndio ufalme.
Mambo gani? Ufalme gani la?
Sasa naona ile aliyesema mwanaume ni
Ah! Yamekuwa ni hayo tena.
Mabula, mimi nasema tu, wewe ulipotoka hapa ulisema ulipotoka. Uliporudi ukala na kujivaa kwenye sofa. Mimi na shughuli zangu. Nikutafutie, nikupikie, nikuandalie, nikuletee mezani, bado tu utakula. Nikunavye, bado tu waniangalie. Mpaka nitakapokuambia karibu mume wangu. Hasa unataka nikuandalie usingizi wako kwa kuwafukuza watoto.
Bishi. Jambo dogo kama hilo linakufanya nitolee lecture. Hiyo ndiyo maana ya ndoa. Kufana bwana kwa ndoa ni kitu muhimu.
Unapofanya litakalo inakuwa ni kufana wala si kinyume chake. Mwanaume bana, huwezi ona hata sahani juu ya meza. Ngoja kwanza. Umeketi huku umeweka mguu ya mwingine kuashiria kuwa wewe ndio mume wako. Ilhali mwenzio anaumia.
Bishi, nataka nikwambie mimi sitaki kufanya maneno madogo madogo kama haya, sababu mimi nataka wewe uyafanye, kwa sababu mimi nafanya maneno makubwa makubwa kama
Kupiga maji na kurudi kwa kodi.
maji.
Ndio, kupata kuliona sogora wako.
Ah, si ukweli hata kidogo.
Si kweli? Haya basi, sawa, ngoja tuone. Sasa nataka nikuonyeshe.
Sawa.
Simama tuone. Simama. Simama. Umesikia nikwambia simama.
Bwana, nadhani kusimama ni ngumu.
Sema tu simama tuone kwa simu.
Sawa, nasimama. Sema kusimama. Kusimama nasimama. Sawa. Kusimama nasimama. Sawa. Wapi? Wapi ulevi? Mlevi asingeweza hata kusimama.
Mabula, unaamini hayo unayosema?
Umeyaona wewe mwenyewe.
Hata mimi pia naona.
Asante kwa kuona.
Sasa nataka simama wima kwa mguu mmoja.
Sawa. Mimi ni yule. Nitasimama.
Dakika.
Mimi nitasimama.
Unaniharibia muda.
Kwa mguu mmoja ili kudhibiti.
Toa mkono hapo.
Eh.
Hai. Hapa sio umeumia.
Ah! Ah!
Amka.
Ah!
Usimame basi.
Kwani nimeanguka kutoka ghorofani?
Kwani hakuna kama usikuwa na uchungu?
Hii nyumba hii, hizi nyumba za kwa maisha humfanya mtu kukua kwa kukosa mema.
Nyumba ndio inakufanyia nini?
Unaona hii nyumba yenyewe wasiwasi, sijui ni kama eneo
Nikuulize, nisingekuwa hiki kibanda ungepata vipi pa kujificha? Ungepata vipi pa kujisiria? Mbona unakuwa mwepesi wa kusahau?
Wacha nikwambie misi kitu kimoja. It is just a matter of time. Na mimi nitakuwa where I belong.
Unapostahili ni wapi? Hata hivi karibuni tunaenda kwa mama kwa kupikia.
Meshi, mbona nikikwambia kila kitu unachukulia kana kwamba ni mzaha? Kila kitu unachukulia kana kwamba ni uongo.
Ukweli, ukweli gani? Wewe umeshikilia jana kana kwamba ni ya leo. Hata ukuti ukubali kurudisha kwa vyombo.
Na ukweli una nini? Eh? Hata watoto walijualo kuimba ni ukuti, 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 ukuti. Eh? Kwani hakuna nyimbo nyingine za kuimba pasipokuwa tu ukuti, ukuti?
Watoto tuimbe wimbo upendalo, si ndio? Kama ni kuta mnani si mtaimba. Kama nyingine si mtaimba. Ndio pale kwa kweli. Umleve nasema nini?
Mimi sio lazima kuwafanyia nyimbo za kuimba, lakini unaweza kuwapa mwongozo.
Eh, niambie. Wafula, unajua mimi ni nani wako?
Eh? Swali gani hiyo tena?
Sijui nakukalia class prefect, games prefect au music prefect.
Mengi wanasema usidharau nguvu za nyimbo, maana mwanzo wa ngoma ni lele.
Ngoja nikujuze mume wangu. Kama ni hiyo lele, basi mimi nimecheza sana.
Sasa ona mke wangu, eh? Muda huu wote tumekuwa hapa tukibishana. Ubishi wa namna huu unatufaa nini?
Wanasema
Muda umekuwa tu ukipotezwa.
wanasema mzuri kwa nguruwe, kwa binadamu tu. Eh? Inapokuwa ni wewe inakuwa ni tabia. Lakini ingekuwa mimi, ungetafuta maneno chungu nzima kunitwangia, eh?
Meshi, kwani mimi nikikwambia wewe wape watoto waende wacheze mbali au waache kuimba huo wimbo, ni lazima alafu naletea hapa mjadala ya kisukuma, eh?
Eh.
Na hiyo ndio mjadala ikome, la sivyo
Wala usininyoshe hicho kidole, maana hubiri vikapu unavyoninyosha. Kama ni kula vidole, nimeushinda mimi.
ah, lipo unalolitafuta na hivi karibuni, eh, utalipata.
Wala usijaribu kunitishia. Umesikia? Hayo yalikuwa ya kale. Sasa mume wangu ni mapya.
Ah, hadi ya kale umeyapitisha wewe,
Yep.
umeyapitisha wewe.
Ni
Sawa, acha tuone.